The tournament will feature eight of the top women clubs from the East African region in a group and knockout format. The winner will gain one automatic qualification slot to the CAF Women Champions League to be played in Egypt later this year. Eight clubs that have since confirmed participation in the tournament include Kenyan champions Vihiga Queens, Burundi's PVP, FAD of Djibouti, Ugandan champions Lady Doves, Simba Queens of Tanzania, New Generation from Zanzibar, Yei Joint Stars of South Sudan and Ethiopian champions CBE. The eight have been pulled into two groups, with Group A comprising of PVP, FAD, Lady Doves and Simba Queens, while New Generation, Yei Joint Stars, CBE and Vihiga Queens make up Group B. Meanwhile, Simba Queens team manager Selemani Makanya believes the Tanzanian champions are favorites to clinch the automatic spot in contention, saying the country's football development surpasses any of their rivals.
Ni kweli timu zote ni timu nzuri, kwa sababu lazima kwanza tushukuru. Unajua timu yote inapokuwa ni mwakilishi wa nchi lazima kitu cha kwanza ushukuru, kwa sababu mpaka kufikia kuwa bingwa ina maana tayari ni timu nzuri. Lakini sisi kama Simba tunakuja kwenye mashindano kwa nia moja, tunakuja kushindana. Lengo letu ni kutaka kufuzu hatua ya awali kuingia hatua ya pili ambayo itakuwa ni kuelekea Egypt. Kwa hiyo sisi lengo letu kwanza tunawaheshimu, lakini pamoja na kuwaheshimu tunakuja kwa nia kutaka kushindana. Nia yetu ya kushindana ni kwamba tuweze kuvuka stage ya kwanza kuelekea stage ya pili. Simba Queens tuna wachezaji wengi kwa sababu mpaka sasa hivi tuna wachezaji 10 ambao ni wachezaji wa timu ya taifa, lakini pia ukiachana na wachezaji wa Tanzania tuna wachezaji wengine ambao ni professional ambao wanacheza kwenye nchi zao, wanacheza timu ya taifa. Tuna wachezaji wawili kutoka Burundi wanacheza timu ya taifa Burundi, tuna mchezaji kutoka Zimbabwe anacheza timu ya taifa Zimbabwe, tuna wachezaji wawili kutoka Kongo wote wanacheza timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo kiujumla ukifanya tathmini ya kikosi, tuna kikosi ambacho ni imara na tuna wachezaji ambao wana talent, wana vipaji, wana kila kitu yani. Nadhani mashabiki wetu wa Simba hususan mashabiki walioko Tanzania, waliopo nchini Kenya ambao ni mashabiki wa Simba, mimi niwaombe tu kuwatoa wasiwasi kwamba Simba Queen tunakuja Kenya kwa ajili ya kuja kushiriki na kuiwakilisha nchi. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa kuhakikisha kwamba tunapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu kwamba hatua hii tutafuzu, na pia tumesajili timu nzuri kwa ajili ya kujiandaa na ligi yetu ya ndani pia na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba timu iko vizuri. Naomba mtuombee Mungu, watuombee kwa Mwenyezi Mungu, wachezaji wafike salama na tuanze mashindano salama bila kuwa na majeruhi yoyote, kwa sababu mpaka sasa tunakuja Kenya hatuna majeruhi yoyote katika timu yetu.